Wanakijiji wa Kisian huko Kisumu leo hii waliamkia habari za tanzia baada ya maiti ya kijana mmoja kupatikana ikining'inia katika mtambo wa kusambaza nguvu za stima. Inakisiwa kuwa kijana huyo alipanda mtambo huo mapema leo akiwa mlevi na kujifunga na minyororo iliyodhaniwa kusababisha kifo chake. Maiti ya kijana huyo imepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Jaramogi Oginga Odinga.
Niliamka asubuhi tukasikia ati kuna mtu mwingine imehang huko kwa pole. Tukakimbia tukakuja tukaiona, lakini tumestuka kabisa.
Vitendo kaa hizi hatujui ni shetani ama ni nini imetuingilia sana sana sisi wakaji wa Kisumu. Sasa tunaomba watu wote, sana sana viongozi wa kanisa, tuweke maombi pamoja ili shetani ya kujinyonga na kujiua ipungue.
Na ningependa kuwasihi vijana wenzangu kuwa waachane na mambo ya kuchezea karibu na stima. Hata kama wana ujuzi wawe na kibali ndiposa waweze kuingilia na mambo ya stima kama hayo.